Vikwazo ni muhimu zaidi kwa washukiwa, kisha katika kila nyanja, especially ya kwanza, wao wakitoka nje ya nchi, wanaotoka nje ya nchi kuingia kwenye nchi yetu, sehemu ya kwanza ni pale kuwekwa vikwazo katika airport. Airport ndio kikwazo cha kwanza takana wekewe. Umeshajulikana kwamba wewe ni gaidi na una mambo mabaya kuwafanya katika nchi ya Kenya ama kuingiza chochote kibaya kwenye nchi ya Kenya, unastahiki kuwekewa kikwazo cha kila aina yoyote ili kuweza wewe kukuzuilia usitende ubaya wako katika jamii ya Wakenya.
Mtu mbaya ni mtu mbaya. Kwa hivyo hatua kama itachukuliwa kwa mtu mbaya ichukuliwe kulingana na sheria, lakini sio kwa sababu ya kulenga dini fulani ama watu fulani. Hiyo itatuletea msaada, kwa sababu tunapoona vile nchi yetu inaelekea, wagaidi wamezidi.
Pindi watakapojulikana na serikali, si ati hawawajui, wanawajua. Kwa hivyo watakapoamua kusema ni hawa, kuwekewa vikwazo kwanza vya kusafiri, sababu anapofika airport anajulikana huyu ni fulani fulani. Na si mambo hayajulikani, ni mambo yanajulikana, ni watu tuko nao wanafanya haya mambo. Kwa hivyo tunaiomba serikali iangalie haya mambo kwa kina na wawekewe vikwazo vya hali ya juu kuweza kutoka nchi za nje ndio watuletee haya maasi.
Yeyote ambaye anashukiwa kuwa ni gaidi na ushahidi upo, kuwekewa vikwazo vya kutosafiri si vibaya, lakini halijawa suluhisho la ugaidi.
Mimi napongeza sana washukiwa yeyote, tusiangalie Muislamu wala nani yeyote, kwa sababu mshukiwa lazima awekewe vikwazo, tena awekewe vikwazo dhabiti sana.
Ikiwa ni mtu amekuwa confirm, mtu ambaye kwamba lao ametuhumika na ajulikana, no? Hiyo ni sawa, lakini twastaajabu kwamba kuna watu ambao kwamba wako Uingereza na wale ambao kwamba watembea na majasusi. Kisha twastaajabu kwamba Marekani hii hii yapeleka Al-Qaida Syria, huku hawataki Al-Qaida, huku hawataki Al-Qaida. Hii ni double standard.
Badala ya kutupa tu maneno ya washukiwa, itupe maneno ya watu ambao ndio watendaji hasa. Sasa hao wachukuliwe zile hatua na wawekewe vikwazo. Lakini hii habari ya washukiwa saa nyingine inasababisha amani kuharibika, kwa sababu mtu anashukiwa na pengine wala hajafanya lolote na amewekewa vikwazo. Kwa hivyo yangu ulikuwa nasema wawekewe vikwazo wale, serikali ifanye bidii mpaka wahakikishe huyo ndiye mhusika, wamwekee kikwazo.